Usiniambie hivyo kabisa, usiniambie hivyo.
Wewe unaniambia mimi kila siku nivae vimini, nimekuvalia leo tena sio kimini, nikaona kimini kitanibana bana, nimekuvalia mtandio kabisa. Nikivaa stara unasema, nikivaa vimini ndio hivi. Sasa tutaenda kwa njia hii sasa hivi.
Ah, hapo umemvalia mimi, umemvalia huyu ambaye anaoga. Kwa nini usingenivalia mimi ndani? Alafu wewe ungevaa dela, ungevaa dela, Oh, shehe, hebu njoo kwanza. Njoo.
Wewe unajua mimi nataka kuoga afu na mambo yangu bwana.
Usiniambie hivyo, usiniambie hivyo.
Bwana.
Ah, wewe mwanamke gani wewe? Wewe umenioa, nimekuoa.
Kebi mume wangu, mbona upo hivi? Sogea basi tuongee.
Wewe una kitu gani cha kuniambia? Ah, unataka kuniambia nini? Unataka kuongea nini? Ah, bwata. Wewe mwanamke. Wewe fuata sheria zangu mimi. So mimi nifuate sheria zako wewe. Nimeshakwambia hivi. Nimeshakwambia hivi. Haya mavazi, hii haya ya kiganga ya kiganga ya uganga wa kienyeji mimi siyataki. Yaani siyataki kuyaona kabisa, siyataki kuyaona. Wewe mimi nivalie kimini. Mimi nimekuoa wewe kwa sababu ya kunivalia kimini tu. Sio kunivalia ya uganga na uganguzi. Mwanisikia wewe? Wewe ni mwanamke gani ambaye usioambilika ukaelewa? Ni mwanamke gani usioelezeka ukaelewa? Nikueleze vipi? Wewe ni chizi, wewe ni mwewe, wewe mwendawazimu.
Kebi, habari ya saizi?
Eh. Salama salama.
Kwema lakini jamani.
Eh, safi kwema. Umenisikia?
Kebi, unajua asubuhi niliwahi kutoka na hali ya hewa leo kidogo ilikuwa mvua mvua.
Ah. Sasa ni vitu ambavyo nataka unisikilize na unielewe.
Kebi, yani swali langu sio kubwa sana, ni dogo.
Sasa nakusikia.
Hivi ni nani aliyochora namba zangu za simu kwenye ukuta?
Ah, sijui, hebu tutaangalia ndani kwa kaulize ndani. Umenisikia? Mimi masuala
Wewe si nakuona hapa ndugu yangu.
sasa si ndani humo wewe, kwanza mimi ndo nakaa ndani peke yangu bwana, au na wewe nikuachie. Nikuachie. Nenda ndani huko. Umenisikia mwanamke? Ni vitu ambavyo kwanza nisikilize alafu unaongea na mimi, nitazame mimi, usitazame huko kuhusu huko. Fuata taratibu na sheria ambazo nazifanya mimi peke yake. Vitu ambavyo unataka kuniletea, vitu ambavyo vya kiendazimu, vya kimalaya malaya, vya kichizi, mimi sitaki, yaani sitaki kuvisikia na kuvielewa kabisa yani.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Umenisikia?
Wewe ni mwanamke mzuri. Na stara ndo vazi la mwanamke anayejitambua kwa mume wake. Usikumbuke chini tu, ukasahau juu.
Nashukuru mume wangu kwa kunikumbusha.
Jitahidi usiwe mzembe tukawa tunafanya makumbusho.
Hawa nao bwana hao.
Ukienda kusuka, suka mpenzi nipende sana.
Angalia huku.
Mwambie fundi afanye kitu hicho.
Sawa.
Ila nitakutengenezea. Utaporudi utakikuta.
Hapa kuhusu kule.
Usijali, lakini ukiongeza pilipili usiku nitakuwa sikupi.
Unaipi? Sio mbaya kwa sababu kama wale utakuwa umechacha siwezi kujali. Lakini ukiwa mzima na mimi na njaa, ukininyima nitamwambia baba. Ah, mimi ninachokwambia.
Mimi nitamwambia baba.
Usinitishe. Alafu
Bye.
okay, kwa heri.
Bye.
Oh. Kwa unajifanya shaukani sana eti.
Zinedine.
Ah.
Kwani kuna shida gani? Kuna mtu anataka kufanya filamu? Ila kwenye mpira mimi nilikuwa mtaalamu. Naweza kupiga moja mpaka 1000 bila kudondosha mpira kwa sababu Mungu alinipa akili.
Ah, nenda kalale.
Haya, siku mwema.
Ah, hii tabia sijapenda bwana.
Hayakuhusu, hayakuhusu kabisa, hayakuhusu kabisa. Haya kwangu mimi. Ya tabia hujaipenda ya kwako hii tabia. Hii ya kwangu mimi. Hujaipenda alafu wewe achana na mimi kabisa yani. Sawa, sawa, nini nikusikia. Ah, sawa, sawa, tuongozane sasa. Tuongozane, sasa tuongozane, tuongozane sasa. Alafu sasa nikuone sasa unavaa mavazi tena namna hii. Twende huku. Mwewe. Twende basi.
Ah, shemu huyo.
Ah, shemeji.
Eh.
Vipi?
Safi.
Utakuwa unapendelea chochote?
Mimi napenda choo hichi.
Wewe unapenda vitu vizuri, hicho kina marumaru kweli. Sawa, nisikubane, nisikubane. Njoo uoge, njoo, mimi nitasubiri au mimi nitaogea choo cha pili.
Hapana, una sabuni?
Sabuni ninayo.
Kopo.
Kopo lipo pia. Kama una haraka hivyo vitu hauna, chukua kopo ila hapo.
Hamna.
Sabuni wewe oga tu.
Oga bana shemeji.
Hamna, mimi nitasubiri wewe oga. Chukua sabuni.
Shemeji bana.
Chukua sabuni kaoga, usiogope.
Shemeji.
Chukua tu kaoge, wewe oga bana. Chukua, mimi nakusubiri, usijali, usijali. Wewe chukua sabuni uoge, sawa? Chukua.
Bana shemeji, oga tu bana.
Chukua bana uoge.
Oga tu shemeji.
Ngoja nijimwagie basi faster faster alafu nikuazime.
Ah, naona mnapanga mipango ya kusuguana eh? Mnataka mkasuguane? Oh, Sheikh. Toa kanga hiyo Sheikh.
Kuna biashara gani?
Unaniuliza kuna biashara wakati mimi naona kabisa mnapanga mipango yenu ya biashara hapa, ndio unaniambia kuna biashara.
Hii biashara unaizungumzia biashara gani? Basi itakuwa ni biashara sifuri ambayo haina mkia.
Eh. Ah, sawa. Hivi wewe mwanamke, haya ndio mavazi ya star ambayo mimi nakwambia uyavae. Ndio mavazi ya star haya. Eh?
Hivi wewe Kebi, wewe ni mtu wa design gani?
Nini?
Wewe ni mwanaume wa design gani?
Usiniambie hivyo, usiniambie hivyo kabisa, usiniambie hivyo.
Wewe unaniambia mimi kila siku nivae vimini, nimekuvalia leo. Tena sio kimini, nikaona kimini kitanibana bana, nimekuvalia mtandio kabisa. Nikivaa stara unasema, nikivaa vimini ndio hivi. Sasa tutaenda kwa njia hii sasa hivi.
Ah, hapo umemvalia mimi, umemvalia huyu ambaye anaoga. Kwa nini usingenivalia mimi ndani? Alafu wewe ungevaa dela, ungevaa dela, Oh, shehe, hebu njoo kwanza. Njoo.
Wewe unajua mimi nataka kuoga afu na mambo yangu bwana.
Usiniambie hivyo, usiniambie hivyo.
Na mambo yangu nataka kuoga na mambo yangu.
Usiniambie hivyo.
Au kaongeeni kule mambo yenu bwana.
Nini?
Hapo usinihusishe na mimi na kazi za kufanya.
Nini? Wewe mimi na wewe tutamalizana baadaye, subiri.
Oya oya vipi?
Twende mbele kule, twende huku.
Oya.
Ndio kama sina wewe vizuri.
Yaani kashaniharibia mipango yangu mimi. Si upoje yule? Yaani wanaume wengine jamani, hivi wanawake tuangalie wanaume wa kuolewa, wanaume wengine sio watu. Kashaniharibu hadi nijue nataka kuoga, na kuoga imefika.
Ah, unanisukuma unajifanya umevaa miwani ambao si ndio? Hujaniona pale au dharau? Ulichokifanya kule umeona haitoshi, unataka uje unitibue na mimi hapa? Ah, nafikiri unautaka mtiti wangu.
Kibaya kipi hasa mpaka uone kama nimefanya maajabu pale nje?
Ah, hujakiona eh? Huwezi kukiona kwa sababu wewe si subiani. Mambo yako yote ushazoea kuyafanyia chooni sio chumbani. Eh, na umepata ujasiri upi yani wa kumwomba mume wangu sabuni? Hali ya kuwa wewe una mume wako na anafanya kazi na yani nani ana nguvu.
Kwa hiyo kibaya hicho.
Ah, mama ngoja nikwambie, mume hana meno lakini anauma.
We.
Eh, anauma. Sasa, yani ili tu nikukatishe tamaa kabisa kama ulikuwa na plani nyingine, ili ukate tamaa, siku zote haramu itabaki kuwa yako, kwangu itabaki ni halali tu.
Basi nasemaje, kizuri tunakitafuta ili tukitumie. Ingia hapa.
Ah, kumbe. Mungu wangu mimi mbona nahisi kama jela? Nahisi kama nitapiga mtu mimi niue nende nikafungwe.
Hiyo stabeya.
Ah, yani hata ingekuwa Masaki, yani mimi hapa ntiti ntiti, yani nje ntiti ndani ntiti. Mimi nadhani wewe unijui. Sasa ngoja nikwambie mimi ni mtu wa Kigoma. Hapa uliungua mpini shoka ikabaki. Kwa hiyo sio
Nakwambia kama wewe mtu wa Kigoma, mimi mtu wa Tanga. Wewe unatoa huku, mimi natoa huko. Upo.
yoyote. Mimi sinajua ni Firauni. Yaani wewe ni Firauni ndio maana unatoa huku unatoa huku, mimi haijalishi. Yule ni mume wangu, kumwacha simwachi leo wala kesho. Una kidume chako humo ndani humo kimekaa kama jitu la zamani humo. Kwa hiyo sasa kana jitu lako la zamani ulipetipeti, mume wangu naomba uniachie.
Sasa wewe ndio unaenda na jitu la zamani. Mimi niachie huyo.
Mama, utahangaika sana. Acha utahangaika najua, eh? Kwa nini tu yani usijipe stara? Kwa hiyo umeona kabisa yani ulichosahau hapo ninavyokuona. Ulichosahau ni kuwa umeenda special kwa sababu ya kutumika. Na umemkuta mume wangu mimi sio legelege kama unavyodhania wewe.
Nakwambia sasa ningempata vya chooni vitabu.
Huwezi kumpata. Huwezi kumpata ila ninachotangaza sasa humu ndani humu natangaza vita. Humu liwalo na liwe. Na mimi kwanza nataka tu nikaongea na mama mwenye nyumba. Kwa nini aniweke na watu wa babaifu kama ni watu wenye tamaa tamaa? Kuna jela na gesti mama. Mume wangu naomba uniachie.
Sasa mimi nachagua gesi, jela siwezi kung'atwa na mbu.
Basi ndo huko huko gesti na utatumika mpaka unaingia kaburini.
Ah, ajabu.
Nyau wewe.
Mwanamke kapewa nini uibanie banie mwisho uzikwe nayo?
Kunguru wa Zanzibar. Bibi we.
Peleka huko.
Nadhani unajua ninachomaanisha.
Ya.
Alafu
Wewe usikaji kwa mkaa.
ndio maana mkao unauzwa na unajua kama wewe ni dili.
Nenda bana, unatulia shombo.
Siendi kunguru wa Zanzibar wewe, nyeo malaya wewe.
Malaya naye mtu.
Akutake nenda, mume wangu ndo umpati, ninampenda na Anipenda, yani ngingi ngingi, mguu wa shingo mguu wa roho.
Malaya naye mtu. Nenda huko.
Utaniambia nini? Ndio maana umenyoa kipara nyago. Ndio maana umenyoa panki kama ndege.
Yaani sijakuitia shughuli hiyo mzee. Yaani sijakuitia shughuli hiyo kabisa. Na usinipoteze maboya mzee. Sawa sawa. Unanifanya unapiga ngumi. Mimi mwenyewe najua kupiga ngumi au nikuoneshe? Najua kupiga kweli kweli. Wewe mwanangu, mimi nataka unijibu maswali haya mawili. Kwa nini ulikuwa na mke wangu pale? Wewe ndio umemwambia avae mtandio. Wewe ndio umemwambia avae mtandio.
Pale ni wapi?
Sebuleni.
Sebule ambayo anakaa kila mtu.
Nini?
Imetengenezwa kwa matumizi ya kila mtu. Hata wewe pia unaitumia sebule hiyo. Sasa unamhukumu vipi mtu kwa kumkuta sebuleni wakati hakuna mmiliki halisi wa sebule? Mkeo ni mzuri, akapendeza sana. Wewe unayapenda yale mavazi? Ni mazuri mno. Mimi nakuomba mnunulie mavazi mafupi zaidi au vichupi vya kuogelea atambe navyo. Na kiukweli kalio analo, ingawaje mke wangu mzuri kuliko yeye.
I say. Oh, mzee baba. Asa, ngoja hivi mwanangu, yani unanivirishia kabisa kwamba wewe na mke wangu mlikuwa mmeshapatana kwa sababu uzuri wake ambao unamuona nao mke wako labda hana, umeona kabisa kwamba labda mmepatana mmepelekane kule. Wewe mzee baba iko hivi, sawa. Wewe si una mke na mimi naye. Kwani tusibadilishane tu vyumba? Wewe kaa kwenye chumba cha mke wangu mimi, afu mimi nikakaa kwenye chumba cha mke wako, afu tukaangalia tukaona muziki jinsi unavyoenda tu.
Mkeo ni mzuri ndio, lakini mimi sijaumbwa na tamaa na situmiagi haramu. Muda wa swala huu, kaoge, leo ni Ijumaa. Alafu badilika. Kama mimi ningelikuwa mroho, ningeuponza moyo wako. Sehemu sahihi ni kumwelekea Mungu alotoa mamlaka na mafundisho kwa ajili yetu. Kama uamini, kala za baho, utamfuga shetani atakayekuja kuwatoa watu kwenye njia wakati una macho ya kuona.
Shem.
Habari yako?
Ah, salama shemeji. Shem, leo Ijumaa eh?
Leo ni siku ya Ijumaa.
Shem, mimi nataka unisilimishe.
Unataka kusilimu? Sawa, ni vizuri, lakini mwambie mwenzako.
Yule tujafunga naye ndoa. Tunaishi tu, tunasiriana.
Sio mbaya. Mwambie mwenzako. Alafu mkishamaliza kusilimu mtafunga ndoa ili muache maisha ya haramu mje kwenye maisha ya halali.
Ndio baby, shemeji.
Basi mwambie kama atakubali mjiandae na kwenda msikitini twende wote.
Sawa.
Ha? Wewe Joy. Umeota mbao eh? Umekuwa eh? Unataka kupaa hapo hapo. Haya, huko.
Tulia.
Vipi?
Unahitaji kusilimishwa?
Kwani wewe vipi? Kwani wewe nakuhusu nini?
Ngoja nikusilimishe. Upo? Unasilimishwa kama nani? Sogea huku. Sogea. Kama nani unasilimishwa?
Kwani wewe nakuhusu nini?
Mimi roho inaniuma.
Yule anakuhusu wewe?
Nimekwambia roho inaniuma ndio maana nimekuja hapa. Eti.
Inakuuma vipi?
Inaniuma? Utasilimishwaje wewe mke wa mtu?
Wewe nakutachi nini?
Inanitachi, roho inaniuma, inanikuna ndio maana nimekuja hapa. Tena
Hii cheki huyu harusi so yake anavalia shela.
Afu unanijibu, wewe ni mtoto mdogo sana.
Wewe unapiga kofi, wewe ndo mume wake huyu. Wewe ndo mume wake huyu. Eh? Mbona unavalia njuga ambayo muziki sio kwako, unataka kuimba muziki sio kwako? Wewe. Haya kuhusu haya. Umesikia wewe?
Wewe kibaba unamtetea una mpango naye gani?
Mimi nataka nimweke katika usawa.
Wewe, yani kosa ni la huyu, alafu wewe unamkandamiza makosa huyu. Yaani dhambi afanye huyu, alafu wewe sikiliza wewe.
Kwani huyu ana mpango naye gani kumpiga kofi?
Mimi huyu ni ifi yangu ndio maana roho inaniuma.
We kaki una wifi naye, dada yangu mimi, dada yangu.
Ndio. Ndio, haiwezekani asilimishwe, mumewe yupo. Tena anamkana kabisa, anamwambia sio mume wako wa ndoa.
Yanakuhusu?
Kama mume wako wa ndoa eti kastiliwa. Kastiliwa.
Huyu ndio mwenye makosa. Anataka kusilimishwa akasikia yule bwana mdogo kawa padri au kawa mufti mkuu wa kijiji.
Mimi roho imeniuma.
Huyu ndio shekhe mkuu.
Dada. Dada.
Nisikilize basi wewe. Ngoma za Manyema Masai huwa ingii.
Kwenye ngoma za Mang'ati. Wewe Makonde unakuja kufanya zako, nenda kacheze sengenge huko. Peleka ngubu lako ndani.
Sasa Leo si amekusilimisha, nikukute tena siku nyingine. Hey, hey. Ole wako, nimeshakwambia usimsogelee yule mtu.
Hiyo rangi yako kama inakuchanganya, nitakubadilisha kwa sekunde tu. Mjinga wa heli. Peleka kwato kule. Mama yangu mwanamke.
Kwenda ndani huko. Afu mnaangalia nini nyinyi? Mnaangalia nini?
Hey, kimeumana.
Unakuwa mpumbavu na nyingu bula msoko na haya. Haya. Leo unatukalia njia utafutia sababu sio?
Bwana acha kunifunga upepo nini si upite?
Mtu wenyewe tukuone afu nakaja tukukwae utafutie balaa.
Hivyo hivyo tu kwani nini?
Wewe. Nikunyongie eh? Nikurekebishe. Wewe ni mwanamke gani ambao usiambilika ukasikia? Wewe ni mwanamke gani usiambilika ukasikia wewe? Nikuwe. Nikufinye, nikurekebishe ili usikie uchungu kwanza kwanza. Kauli ya mume inauma. Yaani kauli ya mume. Mimi.
Bro, baada ya kufuzu kwenye mpira umefanikiwa kupewa kidani chenye thamani kubwa mbele ya Mungu, mbele ya jamii. Hakipaswi kuingia kwenye tope, bali kinapaswa kutukuzwa kwa sababu Mungu mwenyewe amekitukuza. Sasa inakuwaje unatumia nguvu kubwa kugombana na kidani ambacho umekivaa kwenye shingo yako kinakushinda uzito? Ina maana unatumia nguvu badala ya akili, au wewe ni kijana uliokosa busara?
Sasa mnanipangia si mke wangu mimi, si mke wangu mimi.
Kwa hiyo unataka utupe kesi? Unataka tufanye sisi mashahidi? Unataka sisi tukose amani, tushinde kukaa na wake zetu, tukaisaidia polisi, si ndio? We vipi wewe? Unashindwa kujitambua wakati una akili timamu. Sasa binafsi mimi na mwenzangu tumechoka.
Jamani. Hivi nyinyi si mna wake zenu? Si mna wake zenu? Mimi nishawahi kuingilia kwenye sheria zenu za ndoa za ndani humo.
Kama unajiamini unaweza kupiga na wewe ni mke wako. Unasahau kama hii ni nchi ya Tanzania, ina katiba yenye sheria. Kweli wewe ni mke wako, umepangiwa katiba na nchi. Licha ya kwamba dini yenyewe imetupa sheria yetu na nchi pia ina sheria yake. Sasa wewe si kidume sana, unapigana sana, una nguvu sana, ni mkeo unamiliki, wewe mpige.
Hebugwa. Unajua ni mwanaume. Sawa. Wewe bwana wewe si kidume. Aya, piga tu kurekodi.
Mpige.
Piga.
Bwana. Msilazimishe vitu vya ajabu ajabu hiyo. Kwenda huko ngubula wewe.
Sasa wewe bro, mpige basi, mpige, mtoe roho.
Takupasua mgongo. Oh, bwana.
Mtoe roho basi, mtoe roho basi, mtoe roho.
Oh. Nakupiga fingerprint za macho nikutoboe macho mimi.
Brother.
Nini?
Huwa anakupiga huyu? Si huwa anakupiga sana? Anakupiga sana, usiogope, ongea, ongea. Wewe si kama unakubali kuwa shahidi wewe ongea. Si anakupiga sana? Kwa sababu mimi namuweza. Huyu namnyoa kwenye kichwa anaenda. Wewe ongea, ongea. Sio anakupiga huyu.
Oh, nisuse.
Hajafika chini, ongea. Sasa anakupiga huyu.
Oh, mwanangu nisuse.
Ongea, usiogope, ongea.
Oh, mwanangu nisuse, nakung'ata meno na utosi.
Unamfichia aibu mume wako.
Ah, twende.
We mwache. Mwache. Si unataka sisi umnyonge kama unavyotaka. Tunataka umpige umnyonge tupate cha kufanya.
Aya, mnyongeni, mnyongeni. Nyie mnyongeni nyie.
Ah.
Mpigeni nyie sasa. Ndio nalazimisha.
Wewe ndo mpigaji. Piga tu kurekodi, hao wana haki zao bwana. Wewe si kidume jabali. Tandika. Wewe twende bwana, achana naye.
Tunatia mimi ubwege hapa, mnyonge. Nimenyuti tu hapa. Nimekuvumilia tu kidogo. Subiri, nitakunyonga kweli wewe mwanamke.
Kwa nini umetaka kufanya hivyo?
Kwa sababu nampenda na bado namuhitaji pia. Yaani mwe tunapokaa, mume wangu mimi ana wasifu mkubwa sana. Yaani ananyeta kupendwa na kila mtu. Na pale yani huwezi amini mtaalamu. Wanawake mule ndani macho yako utosini. Hivyo basi nina hofu kabisa mume wangu mimi naweza nikampoteza wakati wowote, muda wowote. Ninachokitaka mimi, yani awe ni wa kwangu peke yangu tu. Kila atakapokaa niwazie mimi na simwazie mtu mwingine.
Nimekuelewa. Sawa, hiyo kazi umenifikishia mimi, nimekuelewa.
Ndio.
Hebu niandike jina lake. Kila kitu nitamaliza mimi.
Sawa. Hapa. Hapa.
Wewe andika tu hapo chini. Na uwezo mkubwa.
Anaitwa Hebugwa.
Sawa, nimeliona hilo jina.
Sawa.
Wewe nenda, mimi nitamtuma jini yangu. Atafanya kazi yako.
Haya.
Sawa.
Nitapata leo majibu.
Wala ina shida, utaona tu mambo yanabadilika huko nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Wa kwako peke yako.
Nashukuru sana.
Sawa mama.
Haya baba.
Alhamdulillah. Nenda salama, usigeuke nyuma. Haya, kazi ndogo hii bwana. Nimefanya kazi kibao za kutoa roho, itakuwa kazi hii. Mwache aende. Jioni tu mambo yake yameisha.
Vipi?
Salama.
Wema.
Kwema kabisa.
Wewe ukatoka huko?
Katoka hapa.
Namkubali?
Kivipi?
Unauliza tena kivipi?
Kwani ndio ulichojia hapa iko?
Ah, sijajia hiyo, mimi nimekuja hapa.
Kujua kwamba nani ameingia nani ameondoka.
Hapana, tumekutana hapo milangoni kwa hiyo. Sasa ngoja niulize maana namkubali sana yule. Nilimtongoza akanitolea nje.
Unamkubali mke wa mtu?
Mke wa mtu nini sasa hivi mke wa mtu?
Haya bwana, ongea shida yako.
Kafuata nini?
Akaja tu kidogo, kuna mambo kidogo anataka kumkandamiza mumewe. Anampenda sana mumewe.
Anampenda. Wewe fanya hivi. Mkandamize yeye.
Hey.
Amwache mmeo.
Na wewe tena unampenda yeye?
Kuna muona umeona zigo hilo baba?
Utanipa pesa ambaye ananipa yeye?
Kuna amewaahidi shilingi ngapi baba?
50,000.
50 kwa ni hela we. Na kuongezea tena nyingine.
Kama ipi?
Na 50.
Manake laki hiyo.
Laki hiyo.
Utatoa?
Wewe fanya kazi.
Oho.
Nikifika nyumbani nakutumia.
Bwana ukinizingua na kugeuza kuku. Au unakuwa na nyota ya ndala, kila mmoja na kanyaga kanyaga tu.
Yameshafika tena huko.
Sitaki kuzinguliwa. Sawa.
Wewe fanya hivyo, mimi
Haina shida, ngoja nikufanyie mambo yako uende. Mimi namaliza kila kitu.
namtaka sana.
Ukifika tuma hela yangu.
Mimi namtaka sana yule.
Haina shida.
Si jinsi alivyo ni
Haina tabu wala haina tabu.
rangi ya dimu hiyo baba.
Baba usisifie mengi. Umekuja na wembe?
Ni sawa.
Haya, nenda kanunue wembe.
Wembe tena?
Nenda kanunue wembe, sina nyembe humu ndani. Sawa?
Sawa.
Haya, usichelewe.
Chama anacheza body position, ni mchezaji mzuri sana na vitu vingi. Hey! Hey! Ah!
Baba. Vipi tena ndugu?
Yaani
Siri. Wewe nini? Ndugu.
Hiyo sio sawa. Hamna kitu kama hicho. Hamna. Hamna. Mimi nasema kisu kipo hapa.
Sasa ngoja kwanza, hizo embe hazijaiva hizo mzee baba, zimewekwa sasa hivi hizo.
Hamna.
Sasa
Vitu kama hivyo hamna. Wewe usikumkanyaga mtu makusudi, rafiki yako unamkanyaga makusudi. Mbona kanyaga makusudi? Eh? Wewe unajua kabisa huu ni mguu. Mimi nimeanguka hapo unanikanyaga, wewe unawezekanaje?
Kwani wewe umelewa?
Nani kalewa? Nani kuhusu nini? Alafu unaniongezea kosa. Kwa mimi mlevi. Ah, blaza mimi mlevi.
Sasa ni ujinga gani unaofanya?
Blaza mimi mlevi.
Vipi, umefanyaje mume wangu na wewe?
Ah, niambie mimi mlevi, mimi mlevi, niambie mimi mlevi.
Mimi namshangaa.
Ah, nataka niambie mimi mlevi.
Unamshangaa kitu gani sasa?
Huwezi kunikanyaga, unanikanyaga mimi, unaniacha unanikanyaga kabisa hapo. Unakwepa, weka mguu vizuri nikanyage.
Kwa hiyo nataka nikukanyage wewe.
Weka mzuri mguu nikanyage. Weka mguu vizuri nilipize kisasi.
Hebu subiri kwanza mume wangu, mambo yaishi.
Nini?
Mimi ndio nimerudi sasa hivi.
Unasema nini? Kuhusu, ndio kuhusu, nipishe.
jamani, si mwende pembeni basi huko mnatuletea aibu hapa.
Nipishe. Wewe ni wapi? Nipishe wewe.
Mbona umekuaje? Mbona sikuelewi mume wangu?
Nimekwaje kuhusu nini? Huyu hapa, wewe njoo ananikanyaga, ananikanyaga mimi hapa. Ni sawa kunikanyaga mimi mguu. Eh? Ni sawa kunikanyaga hapa.
Mume wangu nenda ukaoge. Mume wangu kaoge. Mume wangu. Maji tayari, nenda ukaoge.
Unasemaje? Nimekusikia. Asante.
Ina maana uko unanisikia lakini hutaki kunijibu.
Samahani.
Asa unaomba samani makusudi jamani. Si dharau hizo.
Kwa hiyo unasemaje? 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 Mimi nimeomba samahani makusudi? Wewe si ndio umefanya makosa hapa?
Wewe umenikaribisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu unaniita. Wewe umeniita mara ya kwanza, umeniita mara ya pili, umeniita mara ya tatu, maana yake nini? Sasa mtu unamwambia mara moja tu anakusikia, hapa ni mbali. Kuna kilomita ngapi kutoka hapa mpaka hapa nisisikie?
Sasa mume wangu, wewe ungenijibu ungepungukia kitu gani?
Nikujibu kitu gani? Nikujibu kitu gani kama unaona mimi nakusikia? Wewe unaona kama nakusikia kabisa, nakusikia kabisa. Si unaona kama nakusikia? Wewe vipi wewe?
Basi sawa yaishe, naomba unisamee mimi.
Ah, huwezi kufanya makosa makusudi tena nikusamee. Yaani makosa makusudi. Unafanya makosa makusudi nikusamee?
Sawa, naomba unisamee.
Ah, yaani ni mtu nimesema mara ya kwanza. Gugu. Nikasema mara pili gugu. Mara nyingi. Mimi nimeshakusikia kabisa unasema kaoga hapa nipo, sipo mbali, sipo mbali kabisa, nipo karibu na unajua kabisa nasikia, unalazimisha mpaka nikuitikie. Hapo unasema samahani, samahani. Toka.
Hebu basi niambie nifanye kitu gani? Yaani angalau basi wewe unisamee.
Ah, una cha kufanya. Una cha kufanya. Una cha kufanya. Maana yake nikiangalia kupiga wewe naweza nikakuua nikakunyonga. Mimi na hasira sana. Wewe kuniambia mimi mara tatu, mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Nakusikia na unajua kabisa nakusikia unafanya makosa makusudi. Wewe vipi? Unanifanyia makosa makusudi kabisa, makusudi, makusudi.
Basi nipige.
Eh?
Wewe unahisi kwamba ukinipiga maumivu yako yatapungua?
Naweza nikajaribu. Hapo naweza nikajaribu. Kwa sababu haiwezekani, yaani wewe uniambie nikusikie urudie, urudie, urudie mara kurudia kutegemea samahani. Samahani bila kafara. Kila samahani inakuja na kafara. Kama samahani na kafara sawa sawa.
Sawa, niwe kafara mbele yako.
Eh, uwe kafara, sawa. Usio unarudia rudia.
Ah, oya bwana, bwana.
Nini?
Masaa magomvi ya nini tena?
Kaa pembeni, kaa pembeni, jirani, kaa pembeni.
Kwa umeridhika?
Kwani umeumia? Mtu mmoja analalamika sana, analalamika sana. Basi samahani nitaitoaje moyoni wakati analalamika sana? Eti samahani nitaitoaje moyoni wakati analalamika sana?
Sijakuzoea hivyo.
Hujanizoeaje? Hujanizoeaje? Wewe. Wewe.
Bwana.
Aumii huyu, aumii. Kwa sababu mtu mwenye kuumia lazima aumie, huyu aumii. Wewe unaumia. Huyu aumii, wewe njoo kwanza. Njoo kwanza wewe unatakiwa uumie ndio samahani ipite.
Ah, oh, bwana.
Wewe sasa nimuumize kwanza.
Oh. Hebu mwache, mwache.
Nini? Oh, niache, niache.
Oh, mwanangu, mwanangu, oh.
Niache, niache, niache.
Kumbuka mzee wa nyumba hataki vurugu.
Kwa hiyo
Usitusababishie matatizo sisi tukaondoka hapa.
una nani? Kaa pembeni, kaa pembeni na hii biashara. Wewe haiwezekani mtu anaomba samahani makusudi. Mtu anafanya makosa makusudi. Kabisa anajua kabisa hili ni kosa. Alafu anasema samahani, mtu kaniambia mimi nimekaa hapa karibu. Wewe mtu akaa karibu umsikii? Mpaka ungeongea sana. Hana mara ya kwanza, mara tatu. Alafu basi samahani, alafu mtu mwenyewe anampiga umie. Sasa umie. Wewe sio umie. Wewe na eh? Wote kama kufanya nini? Nikufanya nini? Eh, nikufanya nini? Eh, wewe hujaumia, hujaumia, hujaumia. Toka damu. Atoki damu. Sasa atoki damu, atoka damu. Toka damu. Nasema toka damu. Nasema toka damu. Nasema toka damu. Nasema toka damu. Toka damu.
Wacha tu nihame rafiki yangu.
Da, kwa nini lakini? Kwani una ugomvi na baba mwenye nyumba?
Hapana. Ila nimeamua tu kuhama.
Lakini si tumekuzoea. Vipi unahamia wapi?
Ni hapo tu karibu, sio mbali na hapa. We nipe tu wala usiwe na wasiwasi.
Utanirudishia lini? Maana yani hii hela ndio niliokuwa nayo nimebakiza akiba. Sijui utanirudishia lini jamani.
Nitakurejeshea mwisho wa mwezi huu.
Ila yani nilikuwa ninakuomba unirudishie kwa wakati.
Sawa. Usijali.
Lakini unajua kuna vitu ambavyo mimi sijavielewa we na mume wako. Mume wako amepatwa na nini?
Kiukweli mimi hata sielewi. Ila ndio maana nikaamua nihame tu ili abadilishe mazingira. Huenda hapa pakawa kidogo panamsumbua.
Ya kweli hayo?
Ndiyo.
Lakini nikwambie kitu, unapaswa uwe mvumilivu. Mume wako anaonyesha mkorofi sana.
Hapana. Hayo ni mapito tu. Na nina imani atakuwa sawa.
Sawa, sasa hivyo ndio inavyotakiwa kuwa mwanamke. Mwanamke pambana. Pambania ndoa yako.
Nashukuru.
Hii hapa.
Asante.
Ila naomba ifikapo mwisho wa mwezi tu, naomba unifikishie kwa wakati.
Sawa, usijali.
Unajua ahadi ni deni.
Najua.
Pole dada, mimi nakutakia maisha mema huko uendapo.
Asante. Usijali. Tupo pamoja.
Mimi nakutakia safari njema huko uendako na maisha mema. Ila usife moyo. Vumilia, endelea kuvumilia.
Yaani mtu wala mtu anaomba samani tu. Kila saa, kila wakati anaomba samani. Yaani kusema tu samani. Mimi nakwambia karibu maji.
Karibu maji mara kwanza. Karibu maji mara kwanza. Sawa, karibu maji mara pili. Karibu maji mara tatu. Kabisa anasema kabisa karibu kaoge, karibu kaoge. Wewe unajua kabisa huyu kishaongea kaoge. Unajua kabisa sasa ushamkaribisha mtu kaoge. Wewe unaendelea kumwambia mtu kaoge, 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 kaoge. Hiyo vitu vinakera. Ukishamwambia mtu mara moja hapo karibu anasikia, alafu unasubiri kusema sema alafu nakupiga umie utoke damu. Yaani inauma sana, inauma kwa sababu mimi nataka mzishe nikutoe damu kwanza. Nikutoe damu. Hii inauma sana. Yaani hapa nikwambie tu ukweli kabisa. Katika hii dunia bana vitu vinakera sana. Ni vile vitu vya kuambia naambia nani zamani. Yaani kile no, arudi sasa. Hii vitu vinaumiza sana. Sana. Sana sana sana.
Basi bwana, basi ushaeleweka, ashakusikia ni mke wako, ashakusikia, ashakuelewa.
Hasikii huyu, hasikii. Ah, friji alipo. Hajaniambia. Umepeleka wapi friji? Umepeleka wapi friji? Na godoro. Mnashirikiana nini?
Unaona siri hapa?
Mnashirikiana nini? Ah, godoro hapa tunapata nini? Hapa ndo kusema napata nini? Godoro. Ndo hapa, ndo hapa, ndo hapa. Umepeleka friji wapi? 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 Wewe unaniambia unahama ndio nilikubali. Nilikubali, sijakubali. Sasa hapo unaona kwa mtu bado hajasamea neno lake la samani mara mbili mara tatu kaongea, bado sijamaliza kila kitu lakini bado anaongea vitu vya kijinga. Wewe angalia mara ya kwanza alifanya nini? Sasa kanikaribisha maji mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Sasa kachukua na friji, kachukua na friji, kachukua na friji, japo kaniambia kapeleka wapi? Friji umepeleka wapi? Ah, godoro unapeleka wapi? Ah, mnataka mnihamishe, mnanihamisha, mnanipeleka wapi? Ah, kachukueni lori ije nivute hapa. Au guta kabisa. Siendi.
Punguza nongwa. Utakuja kumwekega nongwa hata Israeli siku akija.
Ni sawa. Toka, toka unasubiri nini? Ah, nendeni.
Mimi kwa watoto msaada.
Mimi nakuja kesho, nendeni. Nakuja kesho.
Huyu ni mke wako, inabidi muhame wote msaidie.
Nani? Nani? Fanya haraka, nyanyuka, fanya hivi.
Subiri nikusaidie. Sasa unaninyanyuaje mimi? Unanyanyuaje mimi?
Ah.
Wewe nyanyua godoro huku. Hayo bwana, wewe vipi?
Ah, okay. Ah, pole. Yaani mambo yanakera. Yanakera kabisa. Yanakera mtu huwezi kuomba samani mara ya kwanza, unaomba samani mara ya pili, mara tatu. Kwa sababu ushamwambia mtu bwana, mimi sitaki niache kwanza na kulazimisha. Ah, mambo haya hapo hayo. Ah, mimi nishachukia hivi tu. Yaani sijaelewa hata kidogo. Yaani sijaelewa. Dada samani dada. Ah, kuna vitu hapa haviko sawa sawa kabisa. Hichi chumba chako kina joto sana. Kina joto vibaya mno. Joto kubwa kweli kweli. Yaani mpaka napata mawazo. Toka asubuhi nakuuliza mpaka nafika jioni, namshukuru Mungu hapa nimekuona. Sio ulikuwa wapi? Yaani kama kuna uwezekano kurudisha hela rudisha. Kama hakuna uwezekano kurudisha hela, tengeneza dirisha hapa. Lakini itachukua muda sana. Kwani wewe mwite fundi tu aje atoe hizi baba, atoe mlango wako, sisi tutaweka pazia laini. Wewe umemfanyaje mke wangu? Umemvuta mkono? Eh? Wewe mkono umefanya nini? Umemfanyaje mke wangu? Wewe amekufanya nini? Toa maelezo, amekufanya nini?
Hapana mume wangu.
Kuna nini?
Hajanifanya chochote.
Nini kimetokea hapo? Umemvuta mkono? Unamvuta mkono mke wangu? Umemvutaje?
Hajanivuta, nilikuwa namwambia ndio afanye hivyo kama ulivyomwambia.
Fanya hivyo.
Mna akili kweli nyinyi? Yaani mimi nimetengeneza mlango wangu kwa pesa zangu, alafu nyinyi leo mnakuja mnaniambia huo mlango ni utoe. Kwa hiyo leo mlango hana akili, nyinyi ndio mna akili sana. Mna akili timamu nyinyi au ni wendawazimu?
Kwa hiyo unataka uniambie sisi hatuna akili? Wewe ndio una akili timamu. Kweli wewe una akili, sisi hatuna akili? Unatutusi, unatutukana. Unanipangia masharti. Si chumba nimepanga, si chumba chote hichi changu nimepanga mimi, si nimekinunua kwa muda. Sasa kama nimekuna unanipangia masharti, si uchukue mlango wako chumbani kwako. Mimi sitaki mlango, nimelipa kodi, sitaki mlango wako vipi? Naomba basi chukua, nirudishie hela, nirudishie hela nitoke. Oh, leta hela huyu. Leta hela, leta hela. Leta hela zetu, leta hela zetu.
Mume wangu, hebu subiri kwanza mume wangu bwana, achana na mambo hayo.
Leta hela.
Hebu kwanza mtake radhi huyu mama.
Unasemaje? Ah, sikwambie mtu tu lazi ngumu. Lazi ni ngumu. Siwezi kumtaka lazi mtu alionikosea. Nilitegemea mke wangu na busara, mwambie bana mtake lazi mume wangu. Mama nitake lazi. Mama nitake lazi. Mimi sina akili, wewe una akili. Na mimi natamani sana niwe na akili kama wewe. Kwa nataka ubongo wako huo wa katikati ni unyofoe, ni utoe, nitumie kula uje kichwani. Ngoja nje, ngoja uone, ngoja uone. Sheria ya wapangaji wewe huijui sheria ya wapangaji. Sheria ya wapangaji hujui watu wakipanga wanakueje? Kwenye katiba nchi yako hujaona kipengele cha wapangaji. Sasa wewe ndio unatafuta ugomvi, mimi unatafuta ukorofi. Unanifanyia utafiti. Sasa mimi ushanifanyia utafiti ushanipata. Mimi ndo nasema hivi, mimi ndo nimepanga chumba hicho cha kwangu. Kwa hiyo chumba cha kwangu wote utoe mlango kama unavyotaka. Natoa mlango, weka huku.
Hiyo ndio sheria. Umezoea kutusi watu, mama mwenye nyumba unatusi watu, unatusi na mimi. Anitusi tena, nitusi, nitusi. Kwa sababu leo ndo wakati ambapo nachukua akili zako na mimi naziingiza kwenye mdomo, zinaenda huko zinafanya kazi, zinazunguka zinazunguka, na mimi nakuwa na akili nyingi kama wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mwenye nyumba unanikimbia. Unaona mimi kwa mimi sina akili yani. Yaani unanifanya napata hasira, napata hasira.
Mume wangu.
Yaani itakuwa ni mtoboe toboe, ni mtoboe, ni mtoboe. Alafu ile ule ubongo ukitoka yani namtikisa chini miguu juu. Akidondoka alafu ule ubongo unaunata na urusha na unapandisha, mimi nakuwa na akili kama yeye. Mimi sina akili. Yaani hapo unatoboka. Yaani lazima utoboke. Usipotoboka kwa hichi, usipotoboka kwa hichi, unatoboka kwa kitu kingine.
Mume wangu.
Unatoboka tu, unatoboka. Wewe niache, niache. Niache, niache.
Jamani.
Aise, pole sana.
Hapana. Shogangu. Naomba tu niazime hela.
Ni kwa zimela?
Niazime hela nimrudishie yule mtu. Yule mtu. Hapana.
Sasa we hela simetoka kulipwa jana. Yote imeenda wapi?
Nasu mdogo wangu. Vizibo, zile hela nilizopewa zote nimeondoka na shemeji yako. Weka kreti, bandua kreti. Weka kreti, hela zote zimeisha, zilizobakia ndo nimenunua vijola, mambo yote yameishia hapo. Ataniua. Yule mtu kwanza mimi ninavyomuona kama hana akili.
Na ile ya kwangu nilokupa wiki 3 nyuma.
Sasa Nasu unanisaidia au unaanza kuniuliza? Ile pia mimi yote tumekaa bana shemeji yako tumemaliza.
Na ya kiwanja pia.
Nasu sasa hayo masimango. Ya kiwanja siku ile umeona nimeenda kutunza, nyingine nimekunywa, nyingine nimenunua vijola, nyingine hela zote zimeisha.
Wewe si umepokea kikoba ya juzi hapa. Na kikoba nayo iko wapi?
Sina hata shilingi 10, shemeji yako kaja na grupu lake na watu wake tumekunywa zote.
Basi mimi sina msaada hapa. Mimi mwenyewe sina hata shilingi 10.
Sasa Nasu, wewe unafikiri yule mtu mimi nitaweza kuishi naye kweli? Wewe nipe tu mimi nimlipe, tutamalizana mimi na wewe, nitakuachia miezi kadhaa utakaa ili aondoke. Mimi hiyo miezi 6 naona kama miaka.
Yaani cha kufanya, wewe vumilia tu, kodi yake kishaisha hiyo miezi yake 6 ndio hujue cha kufanya.
Nasu, hata mwezi hata wiki moja bado anataka kunitoa ubongo. Hiyo miezi 6 sasa atanivunja kiuno.
Mama vumilia, utajua wewe. Akuvunje kiuno akuvunje shingo. Sasa ndio unataka? Vizibo hivyo vinafanya kazi.
Basi naona unanisimanga sana.
Pambana na hali yako.
Kanige maji ya kunywa ninywe.
Nikugie maji ya kunywa? Wewe kwako huna?
Kanipe maji ninywe, kwangu hakuendeki.
Samahani. Kwako unapo. Usinisumbue.
Ase, kwa hiyo humu ndani yule mwanaume ashamuondoa. Mbona watu wa humu ndani wako hivi lakini? Mbona watu wa humu ndani hawana utu? Mwanaume watu wamemfanya vile, bado wamemuondoa. Mimi nitaishije? Mimi nishazoea nikipita, nikienda kuoga, nikienda wapi namuona roho yangu inatulia. Haya sasa nimebakiziwa majanga. Majanga mimi haya nitayapeleka wapi? Jamani wanadamu hawana wema hawa. Ila mimi nitajua tu pa kumpata huyu mwanaume. Haiwezekani. Wamuondoe. Watamuondoaje kwa mfano? Alafu mimi ni mtoto wa Kitanga lazima tu nitampata. Ila kama mimi ni mtoto wa Kitanga yule mwanaume nitampata. Maana yule ndo wa ndoto yangu. Hapa ndani nakaa na mfano wa mwanaume sio mwanaume.
Mtoto wa Kitanga huyo. Utampata eh? Eti. Hivi wewe? Ina maana hapa unakaa na shati. Eti eh? Kwa hiyo ina maana kwamba akakuuma sana alivyoondoka yule.
Sana.
Imekuuma eh?
Kaniuma sana tena kanikuna sana. Maana yule ndio mwanaume wa ndoto yangu. Kwa nini wamuondoe humu ndani? Wanawake wa humu ndani, wanaume wa humu ndani, wote mna hila za hivi. Ndio maana mmemtoa, ila mimi nitampata tu.
Utampata. Ah, sawa. Sawa, sawa, utampata. Utampata. Ah, fresh. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini sana huyu mwanamke. Yaani naona kama unataka kunitoa kwenye mstari. Yaani unataka kunitoa kwenye mstari sasa hivi asubuhi nipate matatizo sasa hivi asubuhi bila kupenda. Umenisikia? Nataka uniambie. Kati ya mimi na yule mwanaume, yule ambaye unasema ameondoka na kuumiza kichwa. Mme wako ni nani? Ambaye unayempenda ni nani? Wa thamani ni nani?
Unauliza swali makofi polisi.
Nijibu tu swali alafu mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Ngoja nikujibu kama swali linavyojibiwa. Umenisikia?
Na kusikia vizuri, so umenisikia.
Yaani wewe ulikuwa ni mfano wa mwanaume ulionistiri. Yule ndio mwanaume wa ndoto yangu. Kwa hiyo nadhani majibu yameridhisha. Si ndio?
Nimekwambia hivi, wewe ulikuwa ni mfano wa mwanaume ulionistiri. Yule ndio mwanaume wa ndoto zangu. Usichokisikia nini wewe? Nimeongea Kiingereza hapa.
Ah. Hivi wewe mwanamke. Yaani ni kung'ate yani wewe ili kolomeo unaliona hili? Yaani naweza nikalibinya, nikalihamishia huku. Si ndio linatoa sauti hili? Naweza nikalihamishia huku. Alafu nikaangalia ujeuri wa kusema wewe unaniambiaje mimi wewe? Unaniambiaje?
We mwanaume subutu. Umeshanielewa? Subutu baba, nipige maana hiyo ndio itakuwa tiketi ya kwenda kwa yule wa ndoto zangu. Umeshasikia? Maana ukinipiga ilo pigo lako litakoingia kwenye mwili wangu, mimi nitakuwa tiketi ya kuondokea.
Nini?
Hujanisikia?
Wewe mwanamke. Wewe dawa yako najua. Najua ilipo. Wewe unajifanya nganga, wewe unajifanya unataka kuondoka. Wewe unajifanya unanipazia sauti. Nishajua dawa yako. Nakupiga mimba sasa hivi ya fasta tu, yani nakupiga fasta bila chenga, bila kuchelewa nakupiga mimba. Ndio itakuwa dawa yako hiyo. Alafu nione sizingi. Tumbo ndi, alafu tuone utaenda wapi. Bwege nini wewe?
Hii. Ah, pole yako. Nimekaa naye miaka 4, sembuse leo ndio uliokutia mimba. Jaribu kama mimba inaingia. Yaani naenda kuweka sindano ya miezi mitatu, miezi mitatu nayokaa ukorofi ukorofi, mimba haitaingia.
Odi.
Karibu.
Habari.
Salama.
Hivi yule mtu nyinyi mlikuwa mnaishi naye vipi?
Unamzungumzia nani? Hebugwa.
Sasa nitamzungumzia nani zaidi ya huyo?
Ah, sawa. Yule mtu tulikuwa tunaishi naye kwa amani sana. Yaani ni mtu pisi, yaani ni mtu mchangamfu, mtu mwenye furaha muda wote, mtu mwenye kuchangamsha yani watu, yani anapenda sana amani. Sana sana sana.
Kufurahi? Mimi tangu ameingia kwenye nyumba yangu, zaidi ya kuniuzi na kunichosha akili yangu, hakuna kingine zaidi ya hapo. Sasa wewe unaniambia kufurahi. Sielewi kufurahi vipi yani.
Ah. Naimzungumzia Hebugwa, naimzungumzia Hebugwa wa zamani. Sio sasa hivi. Ingawaje sasa hivi ana vitu vyake vya muda ambavyo vinaisha tu muda sio mrefu, na utaishi naye kwa amani. Wewe mwenyewe utasadiki haya maneno ambayo unayaongea. Yule ni mtu anapenda peace, anapenda amani, mchangamfu. Yaani muda wote yani yeye ni mtu wa kuchekesha cheka, wa kucheka cheka, mtu wa amani, hapendi bugudha, yani ukweli yani. Haya maneno ambayo nakwambia.
Kwa hiyo wakati anakaa sawa, anakaa sawa akiwa bado yupo kwangu au anakaa sawa akiwa yuko wapi? Na vile vituko vyote bado naendelea kumsubiri mpaka akae sawa. Kweli?
Ah. Sasa unataka aende wapi? Sipo kwako. Si ndio maana amekuja kwako kukaa kwako. Hata pale pale kwako atakaa kwa amani, atakaa vizuri, mambo ataisha, yote ambayo alikuwa anafanya yataisha kwa wakati wake. Na usijali mambo haya ya kawaida tu.
Hivi wewe ni mtu gani ananiambia mimi mlango wangu ambao hajui niliupata kwa njia gani, ambao hajui fundi aliweka pale alitumia njia gani, yeye ananiambia mimi leo ni utoe mlango aweke pazia lake jepesi. Huyo mtu ana akili kichwani kweli?
Angwe kwenye mlango wapi? Kwenye chumba chake. Kama kwenye chumba chake yupo sahihi, si imepanga kwenye chumba chake na mamlaka ya chumba chake. Yaani yule pale hata kama labda akisema umng'olee madirisha, umng'olee nini, au umtolee chumba, umwekee pembeni chumba chake ambacho anachokihitaji. Ni sahihi kwa sababu ana mamlaka nacho, ana sheria nacho, akakitolea hela. Sasa wewe unafikiri inakuwaje sasa?
Yaani wewe na huyo Hebugwa inawezekana baba mmoja mama mmoja, kasoro tu labda matumbo. Hivi wewe nitoe mlango mimi kabisa, mlango wa kwangu mimi. Yeye amepanga chumba, amepanga mlango.
Kwa hiyo unaona mimi za mwama ndemwa, si ndio hivyo? Yaani unaona mimi hazimo eh? Hazimo nakupa mimi ushauri wa maana. Afu nitakuchalaza na umuua. Yaani wewe unataka mimi nakupa ushauri mzuri, ushauri wa kujenga, mshauri wa kiutu uzima, afu unakuja kuniambia mimi maneno ya namna hiyo. Wewe una akili kweli wewe? Una akili? Eh? Akili zako zina nywele, eti zina nywele, zina upara, eti zina upara, ziko vizuri.
Yaani mimi nilikuwa najua naleta mashtaka kwa mtu mwenye akili timamu. Kumbe nimeleta mashtaka kwa Hebugwa namba 2.
Wewe unanifanisha mimi na Hebugwa?
Ndio.
Hebugwa wa zamani, Hebugwa wa sasa hivi.
Huyo Hebugwa wa zamani mimi simjui na kufananisha na Hebugwa wa sasa.
Ah, nitakutoa roho wewe.
Yaani nitachezea ubongo sasa hivi, ni ushikishike, ni utengenezee vidonge. Sasa hivi. Unazimu nini wewe?
Yaani aisee, nimekeleka. Yaani wananikera. Unajua wananikera? Wananikera sana. Sasa sikia nikwambie. Sio sema shilingi 50,000. Pesa hii hapa.
Yaani wewe sio mpangaji wangu, wewe ni ndugu yangu. Yaani wanavyokukera wale, mimi ndio wananikosesha usingizi kabisa. Kwanza nikiamka tu nikikutana na yule mwanaume, najiuliza gae Mungu. Siku ya kwanza nitaka kunitoa ubongo. Sasa hivi ananitoa nini? Yaani namkwepa, yaani yule mimi na yeye hatupiti sehemu moja. Yule akipita huku mimi huku, kama unaona gari la wagonjwa na magari ya kawaida yanavyoachana mbali.
Yaani mimi unajua namchukia yule mwanaume. Yaani namchukia. Yaani na ule msichana sijui atakakosea njia wapi. Tena kama lile la kazi gani? Yaani mama, fanya tu, yani sitaki kuwaona, yani fanya uwaotoe. Tena sasa hivi ikiwezekana muda huu ukawatimue.
Yaani nikikulipa ili deni nakupa ofa miezi 4 ukaibu.
Usiniambie.
Wewe mpangaji gani anaweza kukusaidia kwa kero za mpangaji wako? Yaani wewe umenisaidia mimi kwa kero za mpangaji wangu. Wakati nilivyochukua hela sijakupa hata 10. Lakini umeamua kunisaidia. Umeonyeshaje kwamba wewe sio mpangaji? Wewe ni ndugu.
Yaani mimi nimekusaidia hiyo hela hiyo. Sawa, wewe unavyosema ndugu, lakini moyoni mwangu mimi siwapendi na wachukia kinyama, yaani sitaki hata kuwaona. Maana nakupa hiyo hela kwa haraka haraka ili mradi waondoke.
Sawa. Sasa mimi cha kufanya, kwa sababu nishatoka naenda zangu sokoni, unaona naenda kuemewa. Nikirudi na wakabidhi hela na ninawaambia mpaka ikifika saa 12 sitaki kuwaona wao wala kikolokolo chao. Ila acha kwanza niende hivi, maana nikisema saizi nirudi, yule mwanaume si unamjua, kueleweshana masaa 4, naweza nisiende sokoni. Sasa ngoja niende sokoni kabisa. Nikirudi tu mimi sokoni, kabla sijafanya chochote, nawaita na wakabidhi hela yao, nawapa lisaa hili mpaka 12 jioni, nisiwaone, nikiwaona nawaitia mjumbe.
Mama, iwe kweli? Acha masiala.
Sasa unafikiri zikalo mimi nazifurahia? Mimi nawapa, yani nawapa tena nakuita. Njoo tuwape hela yao uone kabisa unavyoshuhudia. Mimi si unajua nikiwa na jambo langu, yani dakika 0 mimi nisharudi hapa.
Aisee, hakikisha hiyo hela ya mume wangu hiyo. Ndani ya siku hizi 3. Acha masiala.
Tena mimi siku 3 naona umenipa nyingi. Siku hizo nakupa hela yako yote.
Acha masiala.
Wewe si utaniona mimi mkweli kuliko maelezo.
Hela hiyo.
Sawa.
Ndugu yangu samahani kwanza. Tuongee tu hata hapa hapa au tuje huko. Nje huko.
Eh?
Nje huko.
Kwani sio mambo ya sisi wanaume au tutoke kabisa nje hapa?
Sawa, ni vyema.
Niambie.
Kuna vitu kama viwili ambavyo vimenileta ndugu yangu. Ikiwa kwamba wewe ni kama mwanaume mwenzangu, sipendezi nikisikia taarifa mbovu ambazo zinaweza zikawa zenye kukera, ikiwa kabisa kwamba na wewe ni mwanaume kama mimi. Sasa nikaona si vyema niweze kulikalia kifuani hili swala. Mke wako kanifuata akanilalamikia kuhusiana na mustakabali mzima wa maisha ambao unaoishi hapa, hususan katika shati hili. Unajua ndugu yangu, wewe sio mbuzi ambaye ana ngozi tu moja ambayo muda wote jua lake, mvua yake, hata kubadilisha abadilishi. Sawa? Eh? Sasa nguo hii sio kana kwamba umeshonewa kwenye mwili. Sawa? Haujashonewa kwenye mwili. Na wala sio kusema kwamba tunatafuta tuzo, kusema kwamba eti nikivaa nguo muda wote hii moja napata tuzo kwenye kiwanda. Hapana. Sasa ombi langu wewe kama mwanaume mwenzangu, ili shati mwanangu badilisha, au walau uwe unafua. Umeelewa? Kwa sababu ukifua au ukibadilisha sometimes unaonekana mtanashati, mstaarabu. Umeelewa mzee baba? Utabadilisha. Oh, mzee baba utabadilisha. Eh? Sinaongea na wewe ndugu yangu, utabadilisha.
Kwa hiyo unaona mimi hapa niko mbali. Hapa kutoka hapa ulipo hapa kuna kilomita ngapi?
Ni kilomita 0.
Hiyo sasa unahisi mimi siwezi sikusikii?
Kuniitikia katika hili ambalo umelisema, ni kama umenielewa.
Kwani sikusikii? Kwani sikusikii? Mpaka uniulize mara tatu. Kwani mara moja siku inatosha? Kwa unaona hapa sikusikii?
Mimi nimekuuliza mara tatu kwa sababu wewe umenikalia kimya. Sasa lazima
Sasa kwani kimya nini? Kimya nini? Kimya nini? Si nipo karibu yako hapa. Kuna kilomita ngapi mpaka uniulize unitikise? Sasa mimi naomba nikuulize swali. Wewe unaona ile shati nimeshonesha kwenye mwili?
Mimi nimetolea mfano.
Ah, unaona shati nimeshonesha kwenye mwili, limekaa kwenye mwili.
Yaani nimetolea mfano kwa sababu muda wote unalo mwilini, ndio maana nikatolea mfano kama vile umeshonesha kwenye mwili.
Unanitusi, unanitusi. Yaani matusi jamani eh. Hivi kweli mkiangalia majirani kweli unaona mimi nimeshona ile nguo? Imenata, imenata hii, imenata.
Basi hebu sikiliza basi.
Hata mkiangalia imenata kweli. Hii si inatoka inavuka. Unaniambia mimi imenata kwenye mwili, imeshonesha kwenye mwili.
Sawa, nisikilize sasa kwanza. Unajua mimi na wewe nimekufuata tuongee wawili tu hapa.
Wawili kitu gani? Unaniambia kabisa mimi nimeshonesha, nimeeti imenata, imenata kwa sababu gani mwanangu?
La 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 la.
Wewe uko sura busara kabisa. Kwanza unanilazimisha, umeniuliza mara ya kwanza. Wewe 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 wewe. Utabadilisha. Wewe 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 utafanya nyingine. Wewe wewe utabadilisha. Karibu hapa. Ukaribu mimi nachukiaga mtu kuniuliza vitu anajua kabisa nasikia kwa analazimisha kuitika.
Basi ndugu yangu.
Sasa hii unaona imenata kwenye mwili, imenata. Na ukiwa na wewe mwanangu, niombe msamaha, niombe msamaha.
Samahani, samahani sana tena sana.
Unaomba msamaha huo kirahisi kimdebwedo. Unadebwedeka hapa, hatupo kwenye mdebwedo, hatudebwedeshe watu. Omba msamaha, kaza sauti, kaza nisikie niridhike. Nasikia na vibrate na hasira zangu. Omba msamaha vizuri na hasira, umenikireketa, umekuja kuniudhi.
Sawa, sawa. Mimi nagagamba, nagangama. Nisikilize basi.
Sema sitaki kupoa, sema.
Samahani.
Samahani ya nini? Samahani ya nini?
Ya kuongea maneno hayo.
Ukome.
Mimi nifikiri kwamba naongea nakupa ushauri.
Na samahani lazima ije na kafara. Lazima ije na kafara. Mimi bado sijalizika, sijalizika. Yaani mimi bado na hasira, yaani nimekaza sijalizika. Samahani lazima ije na kafara.
Ngoja. Sasa unataka ufanyeje? Unataka kafara gani? Mimi simuomba msamaha lakini.
Kafara. Nataka nikutape kichwa, nikutape kichwa. Yali yako.
Jamani, mambo makubwa haya.
Wewe wewe. Rudi. Unaenda wapi?
Una nani?
Unaenda wapi? Unaenda wapi mwanangu? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Jamani, kwani kuna shida gani?
Ngoja kwanza, ushakula kichwa, ushakula kichwa.
We.
Ngoja tunaongea kikawaida tu.
Bana, shamba msamaha, si shamba msamaha basi.
Kwa hiyo, sema bata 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 kichwa, ule kichwa, ule kichwa, ule kichwa.
Unataka na mimi nibwate? Nibwate. Wewe unataka nini? Unataka nini? Nini? Unaumwa wazimu?
Wewe, nakwambia hivi, wewe usinipangie mimi, usinipandishie.
Oh.
Nasema hivi, omba samahani. Omba samahani basi.
Kwani kuna nini?
Omba samahani. Omba samahani.
Wewe mwache mwenzio.
Nakutoa. Nakutoa hapo. Natoka.
Vipi hapa hapa eh?
Njoo, njoo, njoo.
Ana lukatosa.
Njoo, njoo.
Mbona mnapiga makelele hapa sasa hivi jamaa?
Wasemaje malizana naye kila kitu.
Unasema wale bibi, wale bibi.
Usimshirikishe katika kitu chochote.
Wale bibi. Yuko
Nini?
Mume wangu, mume wangu.
ananya. Anambia aje kama nimeshonesha kwenye mwili, nimeshonesha kwenye mwili nguo.
Unapenda kunitia aibu lakini mume wangu.
Humu ndani toka kujawaisha kwa tabu na nyumba kila siku makelele makelele tu bwana.
Kwani mume wako shida?
Shauri yao wenyewe bwana, sasa tushachoka.
Kwa nini kila siku wewe tu jamani?
Mama mwenye nyumba ulisikie uwaone hao tumeshachoka nao ndani.
Mimi nimewachoka kwa kweli.
Siku mbili tu shakuwa kitu kama hivyo bwana.
Yaani fujo nyie kila leo, kila
Nimepata moto, nimepata moto.
Watimue bwana hao ondoke zao.
Nimepata moto. Niache, niache, niache.
Mbona nivuta hivyo?
wewe tena unyamaze kimya.
Unaniburuzaje hivyo kama mwizi?
Unaona unachokiongea wewe? Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya tatu. Makubaliano ya pesa yangu ulikopo ndani ya siku ngapi unilipe? Siku ya tatu. Sasa sikia nikwambie. Nilitoa pesa kwa ajili ya kuwatimua wale watu. Vipi? Uliwapa wamegoma kutoka? Naongea na wewe nijibu.
Mimi hela sijawapa.
Kwa nini hujawapa?
Mimi hela sijawapa, ila yote umesababisha wewe. Mimi nimekuomba hela muda ule wenyewe hapo. Umejizungusha, umenipa hela wakati naenda magengeni. Nimepita pale napiga jicho kushoto nikaona baa. Kasema ngoja niingie nikanywe kabia taka. Kamoja tu. Nikanywa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilivyofika ya tatu hata sijui imekuwaje na kuja kujistukia na 5,000 tu. Wewe ushangai nimerudi sina mchele, sina unga, sina mboga, sina chochote. Sasa mimi 5,000 ningewagaje? Unafikiri 5,000 ungekubali?
We, usiniletee ufionso. Unanielewa? Kama wewe chizi mimi ndo chizi zaidi yako. Sikia nikwambie. Huo ni msala wako wewe na wapangaji wako wewe. Unanielewa? Ninachokitaka mimi ni hazina yangu. Nipe pesa yangu.
Sikia nikwambie. Mimi hela ya kukupa mkononi sina. Ila mimi nayo tutamalizana kwenye kodi, si utakaa hiyo miezi ya hela yako nao nidai.
Usinijibu hivyo basi. Hiyo si hazina yangu.
Mimi sina hela sasa nikupe nini? Tutakatana kwenye kodi basi.
Kwa hiyo unasemaje mpaka dakika ya mwisho?
Mimi hela sina sasa nikupe nini?
Unasemaje?
Sina hela ya kukupa nikupe nini?
Kwa nini ulifanya hivyo? Mwanamume wa aina yoyote ambaye alikuwa anakupenda wewe, ipaswi kumfanyia hivyo. Mwanamume yote anayokupenda ukimuonesha mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, lazima atakupenda. Na vile mtu wako anakupenda na huyu mwingine naye anakupenda, anaweza akamfanyia kitendo chochote kile mwanamume wako akamharibu. Ndio kama vile sasa hivi umemuonesha mapenzi ya kweli na mambo ambayo hayo ambayo uliwafanya, huna pa kukwepea. Popote utapokwenda atakufuata tu. Umeshaharibu kila kitu.
Lakini mganga sikumwambia afanye hivyo. Yaani amefanya vitu ambavyo tofauti na mimi nilivyokuwa navitaka. Sasa hivi naona kama mambo yote yanaanza kunitokea mimi puani. Nahitaji kusamehewa jamani, mimi ni mkosefu. Na ninahisi tu ni akili ya utoto na ni upumbavu.
Hey, ni asili yake. Mara kwa mara majuto huwa ni mjukuu. Kitu kishatokea mtu ndo anaanza kujuta. Kuna mawili unajua, unaweza kuja ukafanya hivyo mwenyewe ukasema labda nifanye hivi kwa ajili ya mapenzi ya mume wangu nampenda zaidi, au nafanya hivyo kwa ajili ya mume wangu nimvute niwe nawe hivi nionekane kuna moja mbili tatu. Lakini na watu leo wana akili zao, haiwezekani labda ile mganga naye alikupa nakutaka wewe ulipokwenda, baada ya kutenda vile ulivyotaka akavuruga. Sasa muangalie shida kama zile, mtakaa wapi nyinyi? Kila siku mtakokaa itakuwa ni shida. Eh? Mwanamume mpaka kachanganyikiwa, mpaka kawa kichaa. Unafikiri
Kiukweli mimi akili yangu ishachoka kufikiri na akili yangu ishachoka kutafakari. Naomba unisaidie juu ya hili. Nitafanyaje? Nitaishije mimi? Yaani nakuwa kuna wakati mwingine natamani hata pasikuche. Maana naona usiku unapoingia ndo ahueni yangu mimi naiweza kuipata.
Ila kila maradhi yana tiba yake, na kila mti una maradhi yake ya kutibu. Hata nzi wakikaa kitoka kidonda anasema wewe ukiwa unajua huu, mwenzio anajua huu. Ushalijua kosa lako, ushajua ulilolitenda, haipaswi tena kurudia vitu tena kama hivyo. Mimi labda maamuzi yangu kama vile nilivyokuambia tu mwanzo, ni kushirikiana tu kutafuta ustazi yote anaomba madoa ya kweli, kwenda kumuombea. Mwenyezi Mungu anaweza akamfungua.
Sasa kumwombea atakubali? Hebu muangalie tu mwenyewe si alivyo. Yaani ule hashauriki, haambiliki sasa hivi. Nitamchukua labda nimweke kwenye junia nimfunge ndo nipeleke kwa ustazi. Hawezi kukubali, hawezi kukubali.
Mimi nimekufuata bwana, rafiki yangu, mpangaji mwenzangu, unibeke kwa ustazi, si unanielewa? Nakuomba nipeleke kwa ustazi nikuombe dua kidogo. Unanisikia? Lakini baki naongea mwenzangu unijibu, nipe jibu basi kama umekubali au umekataa. Eh? Si naongea na wewe? Naongea na wewe.
Kuna mita ngapi kutoka hapa kuja hapa? Umeongea mara ya kwanza nimekusikia. Umeongea mara ya pili nimekusikia. Nimekusikia kwa stars, naongea. Mimi nachukia. Yaani mtu kuona kabisa mimi nipo karibu hapo, unaona kama mimi sisikii. Kwa unanitoa mimi sina akili. Mimi sipendi mtu ambaye anaona mimi sina akili. Mimi na akili zangu timamu, nikujibu nini kitu gani wakati unaona nipo hapa?
Ungejibu basi, ungejibu.
Kwani unaona sikusikia hapa sikuelewi? Basi mimi ni kiziwi. Unaona mimi ni kiziwi?
Eh?
Mimi ni kiziwi. Mimi sipendi vitu kama hivyo jamani. Mimi sipendi. Wewe sipendi vitu kama hivyo. Siku nyingine ukija hapa mimi na mtu anakuuliza, wewe siku wapi? Yaani mimi sipendi mtu kunifanya mimi sina akili. Mimi na akili zangu kabisa naiona na akili zangu. Unaambia tena nipeleke kule. Niwe sawa. Niwe vitu gani hivi? Mimi sipendagi bana.
Mganga, habari?
Salama, habari?
Nashukuru sana, ile dawa imefanya kazi.
Ndio.
Nimekoga maji fresh. Nimerudi tena kuchukua dawa ya biashara kidogo, biashara ichangamke.
Hivi una kiti mama?
Na akili ndio maana nimefika hapa.
Yaani pesa yangu ya kwanza hujanitumia. Leo tena nyingine
Pesa. Ah, ile pesa ile ambayo nilikuahidi kwamba nitakutumia.
umesahau tena.
Mimi nilishairisha maana nishampata mwanamke mwingine.
Unasemaje?
Nishairisha. Nishamuona, nishaona yule alifai tena, nimpata mwanamke mwingine mzuri za kumshinda yule.
Kwa umepata mwanamke mwingine.
Kwa hiyo yale akaushie.
Niakaushie na pesa yangu niikaushie.
Si ameshapita.
Na kazi niliyoifanya.
Mimi nifanyie bwana nani dawa biashara hapa ni.
Ondoka baba, ondoka. Baba mimi nina hasira, ondoka. Sawa. Tumeelewana. Hakuna dawa, kwanza katafute mganga mwingine. Sifanyi kazi yako. Toka bwana.
Isifike huko.
Nasemaje, toka nje.
Bwana amekuwa hayo tena.
Toka nje.
Unanifukuza leo.
Bwana ninaruka vichwa, toka nje bwana. Sinifikirie mimi mganga mjinga mjinga ujue.
Basi tufanye yale aishe.
Na hasira. Toka, toka.
Si nilikwambia? Hawezi kukubali. Nakwambia mimi hapo nimemshawishi kadri ninavyoweza mimi, nimetumia nguvu mpaka akili, lakini amekataa kabisa kata kata.
Sasa sikiza mimi nikwambie. Twende ukambane yule yule ambaye aliyomtendea.
Nenda kambane, kama atakataa, wote sisi tutakwenda kumfuata pale. Wewe nenda kambane tu.
Sawa, sawa.
Umesikia? Haya.
Mganga, mganga, mganga. We mganga. We mbaba we. We mganga. Najua unanisikia, utakuja hapa. Hapa ni kwako na ninakusubiri. We baba we.
Mama vipi?
Vipi nini maana kunikausha damu mimi unanisikia sana?
Kaa huku basi.
Wapi?
Huku.
Sikai na kaa hapa.
Da. Leo kazi.
Na kazi ipo kweli kweli. Sasa naomba unisikilize kiongozi. Mimi nilikuja hapa kwa kukuamini.
Ndio.
Nilikuja hapa nikakupa asilimia zote. Nikajua kabisa hutoniangusha. Lakini anguja kunitokea mimi sasa hivi kwa kweli yamenifika hapa. Naomba tu nieleze vizuri kwa kina. Yaani labda mume wangu ulimpa dawa gani? Sasa hivi simuelewi, pindu pindu, juu chini chini juu. Amekuwa nakwambia ana mapembe, yaani kaota mapembe.
Kawachizi tena.
Sio chizi. Mimi nimekuwa simuelewi, sivyo nilivyokuwa ninamtarajia atakavyokuwa.
Au anakupenda sana?
Bwana nini? Ananipenda mimi nikakuja hapo kufanya nini kwako? Hanipendi, bi maana kwamba ameshaanza kuwapenda penda mule ndani. Mimi tena sina amani, amekuwa ananiraukia, yani ananitukana tu kila kukicha. Shida nini?
Basi labda nikuambie kitu. Sawa. Wewe mimi naona kwamba wewe uende niendelee tena. Labda kuna sehemu kidogo nilikoroga koroga vibaya.
We. Kwanza mimi ninakuweza. Alafu kaa ukijua mimi sikuogopi hata kwa kufumba macho.
Hey, mama kidole na macho iko.
Na wewe nakwambia kidole na macho.
Hey.
Sikuogopi kwa lolote, kwa chochote mimi sikuogopi. Naomba sasa unipe jibu la mwisho hapa.
Sawa, basi punguza hasira basi. Mbona hivyo?
Napunguzaje hasira mimi nakuja kuachwa? Ninampenda mume wangu ndio maana nikaja hapa.
Hawezi kukuacha, tulia kidogo basi, punguza hasira.
Haya niambie sasa.
Sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sawa, nisikilize kwa makini. Najua kuna kidogo tu nilikosea kidogo mti mmoja, sikumfanya mambo yangu.
Ah.
Ila sasa wewe nenda, niachie mimi hiyo kazi. Bwana asipotokea vizuri safari hii, wallahi beba panga.
Yaani kwamba sio nabeba panga. Panga nini? Nakuja na dumu la petroli naunguza kilinge pamoja na wewe, kufulia mbali huko.
We mama we.
Kwani hujasikia? Mimi sitaki mume wangu tena nifanye kama nilivyokuwa nataka nimfanye. Nataka kama kawaida tu, nimegaili, sitaki kila kitu. Tukae tu vile vile kama tulikuwa tukiishi zamani. Maana naona kabisa mambo ninayofanya kuja kunitokea mapuani mimi. Sitaki.
Basi haina shida mama, wewe nenda.
Usiniangushe.
Wala haina taabu.
Si unataka kuishi?
Sasa mikwala yote ya nini mama?
Sio mikwala, yani tuelewane tu. Kama mimi nikija hapa mara pili nije na dumu la petroli nilipue humu niunguze sawa.
Mama, ugali wangu utaniharibia, wewe nenda.
Nakuamini.
Haya, haina shida.
Kazi njema.
Haya mama, kazi leo ipo. Hivyo kweli mimi. Huyu mama atakuja na panga kweli. Sawa.
Haya ni matatizo tu katika dunia tu. Ila lenye mwanzo na kwenda yakafanikisha watoto sio.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Salama.
Vipi hali zenu jamani?
Salama.
Nasikia vibaya, nanuka. Naomba nifanye mpango wa maji mke wangu. Alafu wewe maswali dhuri.
Tayari.
Iya, na mimi swali la kijinga, swala asili. Tena napita. Niwekea maji bana, mimi nahisi sijaswali.
Vipi?
Ah, safi.
Twende tukapiga dili.
Ah, dili ngoja kwanza nipate maji ni swali kwanza. Inshallah, afu tutapiga hilo dili.
Mashallah.
Mume wangu upo sawa kweli?
Kwa nini? Kwa nini?
Mume wangu nakupenda sana.
Ah, hata mimi nakupenda pia. Angalau usiniumize sasa kuna.
Pole.
Nasikia njaa.
Haya.
Nasikia njaa.
Kapona.
Wewe njoo.
Kamsikilize.